Kumi la pili linamalizika. Je, wewe na mimi tumejipima kila siku tunatekeleza kwa kiwango kipi ibada kwa swala, adhkari na dua? Yale maneno manne muhimu ndani ya mwezi huu huone ya kariri mara kwa mara, au una masoga tu na unaendelea na TikTok za mikasa na ligi za mpira mitandaoni? Tunaelewa kuwa hili ni kumi la maghfira. Tunatia nia kweli kumtaka msamaha Mola wetu. Tusiwe wale ambao tunafunga hatuna budi. Tufunge mapenzi hasa nyoyoni mwetu, kuikimbilia ahadi yake, kuwafunga ni yake na ndiyo ajuaye uzito wa malipo yake. Je, mimi na wewe hatupendi tuingizwe Babu Rayyan, mlango wa peponi watakaoingia fungao saumu? Ukipewa nafasi katika dini tena bure, basi ikimbilie, usichukie. Wale wanaojutia mtelezo wao, basi fursa ni hii. Rejea kwa Mola ungali hai. Usingoje urejeshwe kwa siku ambayo hukuichagua wala haikimbiliki. Funga, usinungunike kwa njaa au kiu. Ndiyo chumo lenyewe hilo. Shida yako wewe zaidi ni radhi zake Allah. Kula na kunywa muda wa miezi 11 iliyopita, ipime iliwaondoa wangapi duniani. Wameacha vya kuacha kadhaa, basi uhai wa dunia ni matamanio na upuuzi tu. Kwa nini tunakuwa wazito kujikurubisha kwa Allah na kufanikiwa leo duniani na kesho akhera? Maisha ya hii dunia ni ya wasiwasi mtupu wa kisheitani tu. Ndiyo anayetuzaini katika kila lile ambalo litatukurubisha kwa Allah tuliepuke au tuliakhirishe, na hutusogezea haraka haraka kwa lile la shari na kututia wasiwasi. Mwenye mali halali anachunga mali yake kila siku, hesabu zake zinamvuruga kichwa, kisa alama za kujumuisha, kugawa na kuzidisha au kutoa. Wapo watakaolisahau hata hili 13. Qiyamul layli yao ni sefu la pesa, wanaitumbulia macho, wanawaza vilivyoko godauni, madukani, na wanadaiana madeni la Allah wanaliakhirisha. Njia ya kuondoa mawazo au mifadhaiko ya maisha au stresses kama tusemavyo ni kumtanguliza Allah, wala tusikate tamaa na rehema zake. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya 23 ya Sura Hud anasema, hakika wale walioamini na wakatenda mema na wakanyenyekea kwa Mola wao mlezi, hao ndio watu wa peponi na humo watadumu. Hiyo ni nafasi au golden chance ambayo ni maneno ya ahadi ya Allah, ni matatu tu, lakini yanahitaji uzingatiaji. Kwanza kuamini, pili kutenda mema, na tatu kunyenyekea kwa Mola, ndio hii kumuomba. Basi mlango huo upo wazi. Kwa nini hatufanyi kazi na nyenzo tumepewa? Iwe kupitia mali uliopewa, siha uliojaliwa, au akili ya kuzingatia, basi kupitia ulichowezeshwa katika kimoja au vyote, ndiyo njia ya kwenda peponi. Ni wachache tunaohofia umri kutupita, wengi pumzi na wahadaa. Ajue kila mmoja wetu kavaa mauti shingoni mwake, anazunguka nayo huku yakimwenea kiwiliwilini kwake. Na kwa nini haogopi kwamba bado sijafanya kitu cha kumridhisha Allah? Lazima tuwe waja wa shukrani kwa kuwa hadi saa hii upo hai, na tusijitazame tu tunakula vizuri, hatuna maradhi ya kutusumbua, matumizi hayatupigi chenga, bado jua mauti tunayo, wapi, saa ngapi na sababu ipi, mimi na wewe hatujaijua. Walio hayo tahadithiana tu, kaanguka ghafla, shindikizo la damu, kapata ajali, zote zitabaki habari tu, kwani wapo wanaokufa na remote zipo mikononi, wanaangalia misalsala ya kuiliwaza. Tuizingatie aya 31 ya suratu Ibrahim, tukiambiwa, waambie waja wangu walioamini washike swala na watoe katika tulivyowaruzuku kwa siri na kwa dhahiri, kabla haijafika siku isiyokuwa na biashara wala urafiki. Tunamwomba Allah atusame kwa tuliyoteleza na aijalie Ramadhani hii iwe somesho kwetu na kujirudi, kwani tuchukulie huu uhai tulionao kuwa ni zawadi, upendeleo, fursa, basi tutumie vizuri, kwani kama sisi na umri tofauti ndani ya mwezi huu wa mfungo, na hata saa hii wamesharejesha namba kama tunavyopenda kurahisisha misemo.